Garden Cotes wanacheza na Kenya Police. Lakini ni saa 7 za mchana hii leo, masaa machache kutoka sasa. Lakini Singida Black Stars wanacheza na Ethiopian Coffee saa 10 kamili za jioni. Singida Black Stars hawa yakina Hussein Masanza
Masanza kama angekuwa hewani tungemrukia utungu.
Yuko hewani.
Mashine zote tunaziona leo ama mnazificha kwanza? Maana Singida wachelewe kutufichia mashine za kazi. Tarajie kumuona leo mtu mmoja anaitwa fulani fulani.
Nani mnamtaka?
Sasa unajua unaficha kwa kodi na yeye. Tumuone Mwako leo.
Aucho.
Mwako Aucho si ameitwa ni national team ya taifa.
Hotsomaku.
Hodgson Mwako tunataka tumuone yupo.
Mamba wa Lusaka.
Yupo. Tutamuona leo.
Lamine Jarju.
Yupo. Tutamuona leo.
Haya, nataka tukuulize hivyo. Hussein Masanza niko naye hapa. Najua dakika moja, najua atakuwa barabarani. Bana Hussein. Mtaalam, mambo vipi bana?
Naam. Aisee, kwema, mambo vipi?
Salama bana. Najua utakuwa uko barabarani bana saa hizi.
Actually bado sijatoka, lakini ndio nipo kwenye maandalizi nitoke hotelini nielekee uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni.
Ya kutoka.
Kuna nini huko?
Bana, kuna nini huko? Bana tumeanza kuzungumzia hapa Singida, watu wanapiga simu, watu wanatuma message bana, wanasema no, mbona Devo unatutisha? Wewe unawatisha kweli au ni kweli ndio uhalisia? Maana naona mambo yamekuwa mazito bana. Gamondi akiwa na katili pale Musa Ndau na ule Musa Ndau yeye akisimamaga tu tulikuwa tunaona balaa lake. Sasa nilikuwa nawaambia hapa kwamba sajili ambazo Singida wamezifanya wanaendelea kutoa somo kwamba vilabu vinapaswa kufanya hivi. Mmeshusha vyuma pale Khalid Daktari Aucho, ziko taarifa za ndani Mwamba wa Lusaka, El Cambia Dormilio Campista, lakini Nixon Clement Kibabage mmemrejesha nyumbani bwana mdogo huyo, fundi kabisa, mtaalamu Lamine Jarju, majina hayo yanatajwa, Horson Maku na majina kama hayo. Bila shaka ni majina ambayo watu wakiyasikia wanaweza wakachukulia kwa poa, kwa sababu pengine baadhi ya wachezaji hawajawaona, lakini wale waliowaona wanajua balaa lao. Hebu tuweke bayana kunako hili, lakini pia pamoja na michuano ya CECAFA Kagame ambayo inaanza kutimua vumbi hii leo.
Sawa, tuanzie pale kwa Musa Ndao au tuanzie wapi?
Anzia kwa Musa Ndao, mtu katili.
Musa Ndao akisimama kila mtu anajua kinachofuata.
Ndio.
Lakini hayo yanakuwa ni maelekezo ya kocha Miguel Gamondi kumwelekeza msaidizi wake Musa Ndao kwamba tunafanyaje au hapa mambo yamekaaje kaaje, tunanasukaje hapa. Yote ya yote leo tuna mechi yetu ya kwanza, tunacheza uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo saa 10 jioni, mechi ya michuano ya CECAFA. Tunacheza na mpinzani wetu Ethiopian Coffee.
Ndio.
Ni mechi nzuri, tumefanya research nzuri kwa wapinzani wetu maeneo yote, tumewafuatilia vizuri na kubaini ni miongoni mwa timu kongwe lakini yenye uwezo mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, lakini Singida Black Stars licha ya kwamba tunayatumia mashindano haya kama sehemu ya maandalizi kuelekea michuano ya CAF, lakini sisi tutajiandaa huku tunashindana. Sisi tunapenda kushindana Na Gamondi kama mnavyomjua ni mshindani kweli kweli.
sana. Ndio.
Kwa hiyo hawezi kwenda kwa wasiwasi, anaenda kuangalia ubora wa kikosi, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kama wanamuelewa vizuri mazoezini, lakini wakati huo huo anaenda kushindana kwa sababu ni mashindano, ni michuano yenye heshima kubwa barani Afrika, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Jambo moja ambalo mimi naweza kulisema kwa msisitizo,
Ndio.
Sitaongelea sana usajili kwa sababu kwa kiasi kikubwa wachezaji wetu wataonekana saa 10 jioni leo hii.
Sawa.
Ambacho naweza kukisema ni tumefanya usajili wa kiufundi, tumeziba mapengo yote. Yaani kama kuna watu walikuwa wana hofu kwamba Singida imemuuza Bada, Singida imemuuza nani, nani imemtoa nani, leo hii kwamba itakuwaje Singida imebomoka.
Ndio.
We Dave unaijua vizuri Singida katika eneo la usajili. Unaijua vizuri Singida Black Stars.
Sana.
Lakini ambacho mimi kinanifurahisha zaidi, msimu wa 25-26 tukianza na hii CECAFA, mpinzani atakavyokuja ndivyo tutakavyompokea. Akitaka undava undava. Tunao wachezaji wapo wanaume wanaweza kucheza mechi kindava ndava kweli. Hapo namuongelea Mohamed Damaro Kamara, namuongelea Khalid Aucho, Namuongelea Morris Chuku.
Ndio.
Uno Undava sio masiara.
Taja endelea kutaja wachezaji bana.
Lakini ukija ukitaka mechi ya tucheze mpira wa kitabuni, soka la maana lile la tunagusa hapa, tunasogea hapa, tunafanya hivi draft. Uwezo huo pia Gamondi anao, na uzuri anawafundisha wachezaji mbinu zote mbili.
Sasa huyo Chama huyo kama anatema kushoto anafikia kulia, anaweka deep freezer, anapiga kanzo na tobo.
Mechi safi ya kugongana.
Huyo Chama huyo.
Sasa ukitaka mpira wa burudani wa kucheza tuheshimiane, lakini burudani kwa mashabiki, tunao vijana wa kufanya hiyo kazi.
Don mbona
Tunaye Lamin Jaju, tunaye Clatous.
Aya!
Jioni. Tukutane Meja Jenerali Isamuhyo.
Bana ngoja bana. Ngoja bana. Umeshamaliza bana. Umeshasema hapo. Lamine Jadu umesema tunayo Mwamba Lusaka Chama. Ai.
Lakini bado tunajua tuna mashindano magumu, tuna mechi bora ambayo tutaenda kucheza, tuna wapinzani ambao wako vizuri nao wamesajili vizuri.
Okay.
Kwa hiyo msimu huu na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu yenye ushindani, na hiyo ndio focus yetu.
Kama kuna timu zilianza kunenepa hapa mjini na zikaanza kuwa na furaha kwamba Gamondi aliondoka, unawaambia nini na urejeo wa Gamondi kwenye ligi yetu, lakini pia na sajili ambazo amezifanya za kutikisa, za kushtua? Kuna timu zinapaswa kunenepa, kuna wachezaji wanapaswa kunenepa saa hizi.
Singida Black Stars hatuwezi kutamba kiasi hicho ndugu yangu. Sisi bado ni njuka. Sisi bado ni katimu kadogo kaka.
We bwana we.
Sisi bado ni katimu kanakojitafuta. Usitutengenezee vita, tutakutana tu uwanjani.
Mbona unaingia mitini Masanza?
Tutakutana uwanjani.
Mbona unaingia mitini Masanza? Mbona ujigambi Masanza?
Sisi huwa hatuahidi matokeo. Sisi huwa tunaahidi kupambana. Tutapambana na tutaheshimu wapinzani wote ambao tutakutana nao. Sasa mimi nikitamba timu itafanya nini? Timu inatakiwa ijipambanie yenyewe uwanjani.
Alafu ukija
Ikishajipambania uwanjani tukapata matokeo, tutakutana kwenye vilinge vyetu hivi vya sports.
ndo tutajuana vizuri.
Huko ndo utakaponijua, hapo ndo utakaponijua vizuri. Lakini sasa hivi kabla hatujacheza, watu wasubiri kwanza tukutane uwanjani.
Sawa, sasa nimeona unasema hapa kwamba kuna mchezaji ametoka kwenu ameenda Simba ameanza kuwa na kitambi. Nani huyo?
Uzito umeongezeka.
Nani huyo?
Bana, hili swali Ahmed, kama nyie mtampata, maana mimi anakwepa sana simu zangu. Mumuulize wamekuwa wanamlisha lini ya Jonathan Sowah. Kwa sababu ule sio uzito aliondoka nao Singida Black Stars. Ameondoka Singida na kilo kama 40 na ngapi hivi. Lakini sasa hivi ukimtazama inawezekana akafika 90, 100 na kitu.
Acha mambo yako bwana wewe.
Wakumbuke kwamba yule ni mchezaji anatakiwa maintain physique, maintain weight, na sisi itatuuma sana Singida Black Stars tukiona mchezaji ambaye ametoka kwetu mechi 11 magoli 11 akashuka kiwango kwa sababu ya kula vinono.
Kapiga mechi 14 goli 13 bwana yule.
Hiyo itatuumiza. Yaani hiyo haina haja ya kuficha, itatuumiza sana kusema ukweli.
Lakini mmemleta mbadala wake pale bwana Horso Mwaku bwana, mtu hatari.
Tukutane Meja Jenerali Isamuhyo saa 10 jioni.
Utaki kumaliza eh?
Tutamaliza uhondo, watu wanalipa viingilio kaka.
Oh, sawa. Basi bwana, tukutane pale Meja, nitakuwepo pale baadaye.
Inshallah, inshallah.
Haya. Bana, wachezaji wametajwa hapo, ametajwa Chama hapo tayari.
Yeah. Addition nzuri sana unajua kwa Singida eh? Na issue ya Chama tulianza kuizungumza hapa toka jana. Namna ambavyo anaweza akawa na faida kubwa kwa experience ambayo yuko nayo, lakini pia quality ambayo yuko nayo Clatous Chota Chama. Uzoefu katika mashindano ya kimataifa ni kitu pekee ambacho unaona kabisa Singida anakwenda kufaidika nacho, lakini nafikiri Chama kujiunga na Singida ni ushawishi wa kocha Miguel Angel Gamondi, kwa sababu ni kocha ambaye ana experience kubwa sana, lakini pia ni kocha ambaye ana ushawishi, yani anakushawishi mchezaji kwamba anaweza kafika sehemu fulani, sio?
Okay.
Lakini the same story pia kwa Khalid Aucho, wote wawili hawa, Aucho yeye mwenyewe alisema kwamba amejiunga Singida kwa sababu ya baada ya kuona project ya Singida wanaojaribu kuitengeneza. Kwa hiyo naamini hata Clatous Chota Chama nafikiri ulikuwa ukitoa Simba na Yanga sehemu pekee ambayo ulikuwa unatarajia unaona anaweza kacheza labda Azam, kutoa Azam ndo hawa Singida ambao wana quality, wana level ya Chama ambayo pengine yeye anaitamani hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi binafsi wamelamba dume. Watu wanaweza kusema Chama umri umeenda.
Sio?
Mhm.
Lakini Chama ni mchezaji ambaye mimi nikimwangalia bado naona anadai hata miaka miwili. Na anadai kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana kwenye eneo la fiziki.
Mm.
Yes, yuko slow lakini kwenye physique mara ya mwisho kumsikia Chama ameumia mimi sikumbuki ni lini. Ni mtu ambaye mara nyingi yuko strong uwanjani. Ukipata akili yake hata kwa 80% uwanjani, yes, inatosha sana kukupa kile ambacho unakitaka.
Inatosha sana.
Kwa nafikiri ni sajili nzuri ambayo wameifanya Singida ya Chama, inakwenda kuwasaidia zaidi hasa katika mashindano ya kimataifa ukitoa ligi ya ndani, kwa sababu ligi ya ndani naamini hata wapambane vipi wanaweza kumaliza nafasi ya tatu ama hiyo ya nne ama wakashindania ubingwa, lakini kwa asilimia kubwa ligi ya nje unaweza kufanya kile kilicho bora zaidi. Kuna mifano mizuri ambayo watu huwa mimi wanaichukua.
Mm.
Nakumbuka Namungo iliyokuwa bora chini ya kocha Hemedi Suleiman Morocco, sio?
Morocco.
Ilikuwa na nyota ambao ukiwaangalia walikuwa hawana experience kubwa sana, lakini walifocus zaidi kimataifa.
Ndio.
Hapa namzungumza mtu kama Steven Sey, alikuwepo miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora sana kwenye mashindano ambao Namungo alifika hatua ya makundi, lakini pia Nziga Masabo Steve alikuwepo, sio?
Yes. Mm.
Lakini Halifa Nyenye kwenye eneo la kiungo alikuwepo, Steven Mdua alikuwepo. Ukiangalia squad yao, yani haikuwa na wale nyota wa kutisha, unasema ah, huyu nikimwangalia bonge moja jina, lakini walifanya vizuri sana.
Lakini walifanya vizuri, walienda hadi makundi wale.
Sasa Singida wao wana majina alafu wana kocha wa kutisha, kilichobaki ni kwenda kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo naamini wanaweza kafikia rekodi ya Namungo.
Mm.
Ndio maana watu wengi hivi sasa wakiangalia kwenye tournament za kimataifa wanasema why Namungo kwenye ranking za CAF yupo, alafu Azam hayupo, Singida hayupo, yupo Yanga, Simba na Namungo, kwa sababu Namungo alikusanya point msimu ambao alikwenda makundi.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri ni zamu ya timu zote nne zinazoshiriki mashindano ya kimataifa msimu huu. Mimi binafsi naona tuko katika nafasi nzuri ya kwenda group stage kwa timu zote nne, na hiyo rekodi inawezekana tukaifanya, kwa sababu ukiangalia sajili timu zote nne unaona kabisa zinatupa nafasi ya kwenda.
Mm. Kabisa.
Ulikuwa na wasiwasi labda na Singida watakosa uzoefu, lakini kwa aina ya watu walionao, kwa experience yao wanaweza kavuka na kwenda group stage.
Ndio.
Vivyo hivyo kwa Azam, kwa experience walionaye kocha.
Mm.
Kitu ambacho kinafurahisha ni kwamba unajua Yanga na Simba kwenda makundi wanaweza wakaenda, sio kwamba wana kocha ambaye ana experience, wachezaji wanaweza kaibeba timu, lakini pia viongozi wana uwezo wa kuivusha timu, yaani wana part kubwa sana kuipeleka timu group stage.
Mm. Sio story. Matamanio ya kila mchezaji. Kabisa. Sure.
Kwa hiyo sio sasa hivi sio big story Simba na Yanga kwenda group stage, si ndio?
Yes. Mhm.
Lakini Azam na Singida viongozi wanakosa tunasema experience ya kuvuka kwenda group stage. Yaani viongozi pia linaanza wanakosa experience.
Mm.
Sasa nani anaweza kukusaidia? Timu hizi mbili zote zimeleta makocha ambao yani makundi kwao ni chakula. Na mzungumzia hapa Azam FC, Florent Ibenge.
Ndio.
Ibenge leo ukimwamsha asubuhi, hata mpigie simu, Ibenge, habari za asubuhi, malengo yako ni yapi? Atakwambia nahitaji kuvuka zaidi ya makundi.
Sure.
Japo Azam viongozi wao ukiwapigia simu watakwambia